Kuna muda siwezi kwenda kufanya photoshoot, ila sina wasiwasi juu ya hilo, kwani front camera big makini yenye 16 megapixels na kamera ya nyuma yenye 48 megapixels inatoa picha safi sana na sina haja ya kutoka nyumbani.
Explore the new Note.
Infinix, the future is now.
Diamond Platnumz kutoka Tanzania na Nandy wamejumuishwa kwenye orodha moja na wasanii wengine kutoka katika nchi mbalimbali za Afrika. And of course hawa ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa Afrika, sio? Sasa wasanii hawa wataungana kwa pamoja kufanya tamasha ambalo linalenga kukusanya fedha zitakazoenda kusaidia wale watu ambao wameathirika kutokana na janga hili la corona. Tangazo hili limetolewa na Alex Okosi, ni MD ama Managing Director anayefanya kazi na MTV, lakini anafanya kazi vile vile na YouTube kwa upande wa Afrika pamoja na Russia.
Yeah.
Sasa ameweka tangazo kwenye akaunti yake ya Instagram na hili linaonyesha kwamba ni YouTube wakishirikiana na MTV kuandaa concert ama tamasha hili, alafu akaandika so excited and grateful for us YouTube to be partnering with the man IdrisElba, Viacom CBS Africa and this amazing artist to do something this is special for us by us. Many more artists to be announced. Akimaanisha kwamba wanajisikia furaha kwa wao kama YouTube kuungana na IdrisElba. IdrisElba ndo atakuwa hosti wa tamasha hili ambalo linalenga kwenda kukusanya fedha hizi ambazo zitaenda kusaidia wale watu ambao wameathirika na janga hili la corona.
Okay.
Lakini vile vile ametangaza ama ameweka orodha baadhi ya wasanii ambao watajumuishwa kwenye tamasha hili. So far nimemwona Burna Boy kutoka Nigeria, Sho Madjozi kutoka South Africa, AKA kutoka South Africa, Diamond Platnumz kutoka Tanzania, Sauti Sol kutoka Kenya, Yemi Alade Nigeria, lakini kuna Fally Ipupa, kuna Stonebwoy, kuna Teni the Entertainer, kuna Tufan, kuna Nandy kutoka Tanzania, Bebe Cool pamoja na wasanii wengine kama Tiwa Savage vile vile yupo hapa, au sio? So asilimia kubwa ya wasanii wote ambao wametajwa hapa ni wasanii ambao kwa kweli wana nguvu sana na wanafanya vizuri kutokea hapa barani Afrika.
Yeah. Yes, kiukweli ni kitu kizuri na unaona kabisa ni wasanii ambao wana ushawishi kwa wao kuwaita pamoja kufanya tamasha kubwa kama hilo ama show kubwa kama hiyo, lengo ni kuwasaidia wale ambao pengine wameathirika sana na janga hili la corona kwa kipindi hiki.
Yeye.
Nimependa sana wazo kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Afrika kuna nchi nyingi ambazo pengine watu hawana uwezo, nchi za kimaskini. Kwa hiyo kwa wao kufanya kitu kama hichi inakuwa inatia moyo kwa wale ambao wana uhitaji, japo sijajua kwa sababu unajua kipindi hiki hakuna mikusanyiko, labda ile watu kuingia kulipia kiingilio na pengine zile fedha ambazo zitapatikana pale ndio ziwasaidia wa watu. Kwa hiyo sijajua wao kama waandaaji ni kwa namna gani pengine wanaweza kupata fedha za kuwasaidia watu ambao pengine katika janga hili wana uhitaji.
Nafikiri watatumia ule mfumo ambao umekuwa ukitumika na mastaa wengi kutoka Marekani.
Yeah.
Nakumbuka Tory Lanez, yeye alitumia YouTube yake kuweza kufanya tamasha, I mean kama show ambayo alikuwa tu nyumbani anatumbuiza, kwa maana kwamba anapiga nyimbo zake na vitu vingine.
Yeah.
Na YouTube aliweka, yaani kwa mtu ambaye anaangalia live pale YouTube alikuwa na uwezo wa kudonate ama kuchangia pale pale. Kuna option ambayo imewekwa kwa hiyo unachangia pale kiasi chochote kile, basi unakuwa umeisaidia hiyo kampeni yake ama harakati yake ya kutaka kukusanya hizo fedha kwa ajili ya kwenda kusaidia hawa wahitaji.
Ah, okay.
Lakini pia hawa YouTube pamoja na MTV wameandaa hili tamasha litakuwa live YouTube na litakuwa live vile vile kupitia MTV. Unaona?
Yeah.
So nadhani vile vile kwamba watatumia mfumo huo kwa sababu hapa nimeona hashtag at home tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2020 ndio siku yenyewe ambapo tamasha hili litafanyika.
Yeah.
So inawezekana pengine watatumia ule mfumo ambao kama nimesema Tory Lanez na wasanii wengine wamekuwa wakifanya show nyumbani, na wao wenyewe nadhani watakuwa wameandaa mfumo fulani ambao ni mzuri na wasanii wote wataweza kuonekana live kupitia YouTube, lakini vile vile kupitia channel ya MTV Base.
Kwa hiyo itabidi wasafiri.
I think itakuwa ni nyumbani. Sijajua kama wao wata arrange vipi kwenye hili.
Utaratibu ya yani ya kwa sababu
Yeah. Lakini host ni IdrisElba, mmoja wa waigizaji wakubwa sana duniani.
Yeah. Hapo ndo nafikiria nadhani wao pengine wamepanga utaratibu mzuri, au na wasanii wengi na kila mtu yupo katika nchi yake.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kuna pengine kuna namna ambayo watafanya kuweza kuwajumuisha wote, kwa sababu kusafiri najua kuna baadhi ya nchi imekuwa ni ngumu sana.
Sasa hivi bado unajua nchi nyingi bado imefungwa mipaka.
Yeah, mipaka imefungwa.
So nadhani kama nilivyosema utaratibu ambao watautumia ni ule ule kwamba zitapigwa kutokea maeneo uliko, either nyumbani na nini, kwa sababu sasa hivi zinawezekana hizo.
Yeah.
Teknolojia imeweza kurahisisha hilo. So nafikiri pengine wataweza kutumia mfumo kama huo.
Yeah, mimi pengine picha na kingine nimefurahi kumuona Nandy pia hapo.
Nandy the African Princess.
Yeah. Furahi kumuona Nandy.
Yeah, na Tanzania wametoka wasanii wawili tu, Diamond na Nandy.
Yeah.
Nimeona Nigeria kidogo wameingiza wasanii wengi. And of course tunafahamu Diamond na Nandy ni wasanii ambao kwa kweli Diamond tunajua, yani sio swala la kuzungumza sana, tunaelewa nguvu yake Afrika.
Yeah. Yeah, ndio maana nikasema nimefurahi kumuona Nandy, yeah. Mondi ni kawaida.
Yeah, kwa hiyo hii sio, of course, sio jambo la kushtua sana kumwona Diamond kwa sababu alistahili kujumuishwa na wakali ama wasanii wote wakubwa ambao kama wamekusanywa kufanya kitu kwa ajili ya Afrika, basi Diamond huwezi kumwacha.
Hatukushangaa kumuona. Yeah. Yeah. Yeah.
The same as Nandy, naye amekuwa anapambana sana kuikuza career yake, lakini brand yake.
Yeah. Yeah, sure.
Angalia sasa hivi anajumuishwa kwenye listi hii ya wasanii wakubwa na wazito.
Yeah. Wanamfahamu.
Sijamuona na naamini kama wanavyosema listi itaendelea, so pengine watu kama kina Davido, Wizkid nao wanaweza kuja kutajwa hapa, Vanessa Mdee, yeah, of course.
Yeah. Yeah. Hata Vanessa Mdee. Yeah.
Yeah, pamoja na wasanii wengine. So listi kama walivyotangaza kwamba itaendelea, hawa ni wasanii wa mwanzo ambao wametangazwa. So tegemea vile vile pengine kukaongezeka wasanii wengine kutoka Tanzania ama nchi zingine.
Sawa, na kama list ikiendelea nategemea pia kuona wasanii wengi kutokea Tanzania kufikia hata wanne hivi, kwa sababu sasa hivi wametajwa wawili tu, Nandy na Diamond. So kama list ikiendelea, kwa sababu wako wengi wakubwa ambao wanafanya poa, nategemea list ikiongezeka. Lakini kikubwa ambacho mimi nakitazama katika hili sio wingi tu wa wasanii au wasanii labda kutokea Tanzania kutajwa kutokea Kenya, lakini ambacho nakiangalia ni ule mchango ambao utapatikana kwa lengo la kufanikisha kusaidia watu katika janga hili. Yani lengo kubwa litimie. Yani maombi yangu ni kwamba sawa, wasanii wengi watachaguliwa kwenda kufanya hiyo show hivyo, na pengine kuna mtu angetamani kuona msanii wake ambaye anamkubali akifanyaje akitajwa, lakini mimi naangalia kwamba natamani sasa yale malengo au madhumuni ya show hii yatimie. Umeona, kama ni fedha zipatikane na watu kweli wasaidiwe. Kwa hiyo maoni yangu na maombi yangu ni kwamba hili lifanikiwe kwa kiasi kikubwa sana.
And by the way, IdrisElba kama nilivyosema ndo atakuwa ni hosti wa tamasha hili.
Yeah.
Yeye unafahamu ni muhanga, ameshapata maambukizi, alipata maambukizi ya virusi vya corona na akaweza kupona, sio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yeye naweza kusema amechaguliwa na amepata nafasi ya ama ameamua kujitolea kuwa hosti wakati anafahamu kwamba moja kwa moja corona ni kitu ambacho kimemgusa yeye mwenyewe, yani sio kitu cha kusikia tu kwa watu wengine, au sio?
Yeah.
Lakini tuelewe kwamba hii ni sehemu ambayo pengine wasanii wanarudisha kwa jamii, kwa sababu hiki wanachokifanya sidhani kama wanalipwa, ni kujitolea pengine katika kulisaidia bara la Afrika, kwa sababu kuna mashabiki wengi ambao wanawafuatilia.
Yeah, sure.
So huu ni muda ambao pengine jamii na mashabiki ambao wamekuwa wakinunua kazi zao na kusikiliza mziki wao wamepata na matatizo, so na wao kama wasanii kutumia nguvu yao wanaamua kuungana na kuweza kutoa msaada ama kurudisha kwenye jamii. Lakini unakumbuka nilishasema kitu kama hiki pengine kingefanyika Tanzania kipindi kile tulikuwa tunazungumza hapa, nikasema kwamba wasanii wengi wanatoa nyimbo kuhusu corona, nyimbo kuhusu corona. Imetosha hiyo, watu wameshaelewa kuhusu corona.
Tushajua, yeah.
Kilichobakia sasa hivi ni jinsi gani je tunawasaidia raia ambao wamepitia magumu katika kipindi hiki. Na nikasema wasanii kutoka Tanzania walikuwa na uwezo huo, wao kama wao kujiorganize, wakawa wamoja na wakaamua kufanya chochote kitu ambacho kitapelekea pengine watu wa donate ama kuchangia fedha ambazo zitaenda kununua vifaa na kusupport Harakati za kupambana na janga hili la corona. Big shout out kwa Clouds ambao hao tunafahamu wamekuja na kampeni ile ambayo wameizindua nafikiri ni last week, wakamjumuisha Diamond, vile vile Alikiba pamoja na wasanii wengine. Alikiba akatoa alisema anachangia vifaa 200, sio? Diamond alisema mchango wake atautoa, though haukuwekwa wazi ni kiasi gani.
Yeah.
So nadhani wasanii vile vile wa hapa Tanzania walikuwa na nafasi ya kufanya kitu kama hicho na kusaidia serikali katika harakati za kupambana na janga hili. So big shout out kwa YouTube kwa kuamua kuja na hii idea, lakini vile vile MTV ambao ni kama partners, yani wameungana hawa pamoja na IdrisElba ambaye ametangazwa kama ni partner wa hii program ama hii project ya kuandaa tamasha hili ambalo litakutanisha wasanii manguli kutoka Afrika watakaoenda kutumbuiza live kupitia YouTube, lakini kupitia MTV Base. Na kinachotakiwa kufanyika hapa ama adhma ama lengo la tamasha hili ni kukusanya fedha ambazo zitaenda kusaidia watu ambao wameathirika na janga la corona. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Nakuwa nasemaje?